Kaka yangu, nimeamua kuolewa. Kaka, mambo yanayoniandama mimi hata sielewi. Kuna mtu wakati jana nikiwa narudi nyumbani alinitumia meseji akaniambia kwamba nadhani kwamba nitaolewa na Marco, ni bora tukose wote. Kauli hiyo ni tatanishi, japo nimemtumia afande, lakini kauli hiyo pia ni tatanishi. Kaka yangu, tumeamua mimi na Marco tuoane kimya kimya. Kwa hiyo unaweza ukawaambia wajomba wakajua kwamba mimi naolewa na sina wa kumsubiria, na ndoa itakuwa ni ya kwangu mimi na Marco, baba yake, dada zake na wewe na wajomba zetu. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwepo. Natamani kama Imelda mwanangu angekuwepo, lakini siwezi kumsubiria. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kinapangwa juu yangu, na nimegundua kwamba watu hawanipendi kaka.
Dada yangu, mbona umefanya haraka sana? Ni kweli usemi huo unatisha, lakini bado dada yangu, ilikuwa sio sababu ya wewe kuolewa haraka, kwa sababu unajua kuna ndugu zetu kadhaa wangependa kuhudhuria harusi yako. Sasa sioni sababu ya wewe kuolewa kwa woga hivyo. Unastahili kuwa na harusi kubwa, unastahili kupendeza, unastahili dada yangu tukufanyia harusi ya heshima, kwa sababu umekuwa ni mtu mwema katika hii familia. Umenibeba mimi kaka yako katika mabega yako, na wala hukuwahi kuchoka dada yangu. Nawezaje kufanya harusi ya watu wachache namna hiyo? Dada yangu, mi naona uache woga, tusubirie mpaka ule mwezi ambao ulipangwa. Hakuna haja ya wewe kukimbilia, alafu tutaendelea kufanyia uchunguzi ni nani huyo ambaye anakutishia maisha.
Kaka, hebu fikiria kama kutakuwa hakuna kesho, eh? Ina maana mimi nitakuwa sijamuoa mpenzi ambaye ninampenda kwa dhati, na ndio maana nimeonelea hii harusi ifungwe tu kaka yangu. Sioni sababu ya mimi kusubiria na sioni sababu ya mimi kuendelea kukaa eti nikiwa nasubiri harusi kubwa. Kaka, nyinyi mnaweza mkasubiri wewe na Sara mkafanya harusi kubwa, kwa sababu mimi ninachoamini harusi ni baina yangu mimi na yule ninayempenda. Kama nikimpenda kwa dhati, ina maana harusi yetu imefanikiwa, na kama tukiishi kwa furaha, pia harusi yetu imefanikiwa. Sina haja ya kusubiri kaka yangu, nimeshaamua. Pole kama nitakuwa nimeenda kinyume na wewe, lakini kaka, yawezekana kesho isiwepo, eh? Ulijua kwamba nitapata ajali? Yawezekana kuna lingine liko njiani, japo siombei. Kaka, naomba unielewe.
Sawa basi dada yangu, nimekuelewa. Unajua, sijui hata nisemeje dada yangu, lakini ngoja nikutakie kila la heri katika ndoa yako. Na umeamua kuifanyaje? Utaniambia. Wajomba nitawapigia simu na nitawaeleza. Furaha yako ni muhimu sana kuliko hata kitu kingine chochote. Na wakati mwingine usiseme kwamba hakutokuwa na kesho, kwa sababu unajua kiasi gani dada yangu mimi nakupenda na ninavyokuhitaji katika maisha yangu. Unajua namna gani ambavyo mimi hapa Dorian siwezi kukaa bila wewe Chantel. Umeniongoza katika vitu vingi sana. Unajua nyumba ikikosa mwanamke huwa inaangamia, lakini kwa kuwa ulikuwepo dada yangu, iliendelea kusimama imara kama kawaida.
Sis, kaka Marco umemwelewa anavyokimbilia kuoana, lakini mimi nimekaa nikafikiria, labda anachoongea ni kweli. Matatizo yamekuwa yakiandama hii familia sana, kila tukipanga jambo halifiki mwisho. Sis, huyo msichana ni rafiki yako, Chantel ni rafiki yako, najua ana roho nzuri, lakini sis, unaona anaweza kuja kukaa na dad wetu vizuri? Kwa sababu unajua sasa hivi dad ni spana mkononi, anahitaji upendo, upendo wa kweli, hahitaji kusumbuliwa. Tokea ile ajali ilivyompata, naona dad anakuwaga ana shida za hapa na pale. Dada, unaona kweli anaweza kuja kumlea dad, ha? Eti dada, kwa sababu wewe ndo unamjua vizuri, labda uniambie.
Sharon mdogo wangu, najua kitu gani ambacho unahofia, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Dada atakuwepo kwenye mikono salama, na wameamua kuoana. Kama umemsikia Marco, ni kweli matatizo yanakuwa yanaandama, mtu hujui kesho yako. Yawezekana hata hao watu ambao wanamvizia Chantel ni kwa sababu ya Marco. Unajua wanawake wengi wanampenda Marco kwa sababu ya upole wake na vile ambavyo anavyowachukulia. Wanampenda na wanahitaji kuwa naye. Huwezi kujua ni nani ambaye anamwogopesha ama anamtumia meseji pia Chantel. Yawezekana ni mtu ambaye anataka kumwondoa katika hii dunia. Kwa hiyo wakioana, ina maana watakuwa ni kitu kimoja, wana uwezo wa kufight pamoja. Kwa mdogo wangu, kuhusiana na baba, wala usiwe na shaka. Chantel ni mwanamke ambaye anajali kuliko maelezo. Utakaa naye, utaona na utajifunza mengi kupitia yeye. Ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye yani ana utu. Ngoja nikwambie Sharon, wacha kuogopa mdogo wangu. Utaishi naye, utamuona, na kama watakuwa hawampendezi baba, basi tutawashauri wakapange, wamwache baba, alafu tutakaa na baba, tutatafuta mtu wa kumlea eh? Na wewe pia utakuwepo mdogo wangu. Sawa basi dada, kama umesema hivyo, mimi ni nani nipinge? Ina maana wewe ndo unamjua vizuri. Mimi sitaki mtu akuja kumstress dad. I need my dad. Sitaki baba aondoke katika kipindi kama hiki, na unamwona mwenyewe namna wakati mwingine anavyolalamika eh? Dada, baba yetu ni kitu cha thamani. Wako watu wengine wametamani hata wawaone dadi zao sasa hivi, lakini hawawezi. Sisi mama yetu hayupo, but tuna dad ambaye anatupenda na kutujali. Tumtunze, ndo hazina yetu dada yangu. Hata kama kikitokea kitu, dad must be the first one kwetu sisi. Dada, mimi nakuamini, nakupenda, tupendane kama familia. Mdogo wangu, siwezi nikaleta mtu mbaya ama nikaruhusu mtu mbaya aje katika familia. Japo kaka yetu anaoa, lakini hata ningemshauri. Umeongea kwa uchungu sana, nimekuelewa. Sharon, nakupenda mdogo wangu, nitakulinda na hata siku moja sitaki kukuona una uchungu. Naelewa ni kwa namna gani ambavyo baba alivyo nguzo katika hii familia. Ametupenda, anatupenda, na kila siku ya Mungu anajitahidi tuwe wenye furaha, japo yeye bado ni mgonjwa. Sharon mdogo wangu, usijali, nitafanya kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumzuru baba yetu wala kumchukiza baba yetu. Subiri utaona. Zamira, maisha kwa Bosco yamenishinda, maisha kwa Bosco yamenishinda. Yaani nikimwangalia ule Bosco, jamani, msije mkawa na kitu ambacho kinawasaidia alafu mkakiacha kwa madharau kama nilivyoacha mimi. Hebu niangalieni, sijui hata namwambia nani, ni haya mabango nayaambia kweli. Zamira, nimesikia kuchanganyikiwa. Bosco ananuka mavi, Bosco ananuka mavi jamani. Na wakati mwingine hii sijui hata ananuka vitu gani, uvundo ndani yake, vitu vimechanganyika, sijui hata na nini jamani. Zamira, mbona umekaa hapa asubuhi? Nimefurahi kukuona Zamira. Vipi, unaendeleaje? Umebadilika Zamira? Umevaa nguo gani? Zamira, mbona ulikuwa mrembo? Mbona umekonda namna hiyo? Eh? Shida ni nini? Zamira, Kama una shida unaweza ukaniambia nikakusaidia, kwa sababu japo ulinijibu vibaya, lakini Eva bado ninatambua umuhimu wako. Zamira, urafiki unajengwa kwa muda mrefu sana, lakini unabomolewa kwa sekunde chache, lakini bado tunaweza tukaujenga tena kwa kuzungumza yale ambayo tumekoseana na kisha tukaanzisha tena urafiki mpya. Kwa nini umekuwa hivyo? Unaweza ukanielezea? Labda naweza nikakusaidia. Na kwa nini uko kituoni, unaelekea wapi?
Yaani sasa hivi we mnafiki ndo unajidai kwamba eti unashtuka eh? Eti Eva unashtuka wakati wewe ndo ulichukua kazi yangu, alafu mimi nikabaki tu hivyo. Nikuulize, unataka unisaidie nini? Unataka uniue ama unitoe roho? Sina mahali pa kwenda, hapa ndo nyumbani kwangu. Naenda kawatangazie na wale wapumbavu wenzako huko ofisini, waambie Zamira sasa amekaa kituoni, ndo nyumbani kwake, amekonda. Afadhali hata mimi nimekonda, we ulipauka. Sasa sikiliza nikwambie Eva, sitaki msaada wako, unaweza ukaondoka, na sijakuita hapa, niache kabisa na matatizo yangu, kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo hata wewe nikikubebesha huwezi kuyabeba. Kwa hiyo tuheshimiane, we nenda tu na shughuli zako. Maadamu ulipata kazi yangu, nenda. Mnyang'anyi wa kazi za watu, mwizi mkubwa wewe, Madam Kikoti. Nenda zako bana, toa nuksi hapo.
Tatizo lako Zamira, unajua ni nini? Ni kwa sababu unapenda kujiona wa juu kila wakati. Zamira, unapenda kuwadharau watu, na ukiona mtu ambaye anapambana sana unapenda kumfanya ajisikie vibaya. Lakini ngoja nikwambie Zamira, mimi nilishakujua tokea kitambo kirefu, wala unipi hata shida. Nakubali mimi ni Madam Kikoti, lakini kujishusha kwangu ndo kumenirudisha Joseph Enterprise. Na sio kwamba Joseph Enterprise hakuna kazi, zipo kazi nyingi sana, bado wanataka kuajiri watu wengine. Iwapo ungekuwa umejishusha, ungerudishwa pale kazini. Lakini kwa maadamu wewe unapenda kujiona kama vile mtu mwenye nacho wakati hauna, Zamira, utapotea. Jishushe, kubali kujishusha, kubali kuwa chini. Huna kitu unataka kukaa.
Helen my dear, uliwezaje kumwacha mtu mpaka akaweka hiyo nyama katika gari yako? Unajua ni kitu gani hao wanaoweza wakafikiria? Sikiliza nikwambie, hebu nielezee namna ambavyo imekuwa. Mimi kama wakili wako nitajua mahali pa kuanzia. Unajua uliponipigia simu nilishtuka kidogo, kwa sababu najua wewe huna biashara hizo, ni mtu atakuwa amekuset. Na wakati mwingine ukishajua kwamba una maadui, unatakiwa uwe makini kidogo. Angalia namna ya kuweza kudili na hao maadui, kwa sababu watakupoteza. Angalia sasa, umeletwa kwa kesi ya uuaji wa wanyama pori. Utapona kweli eh? Sikiliza nikwambie, sitaki kukutisha kwamba kesi hii ni mbaya, lakini nitakusaidia. Hebu nielezee ilivyokuwa ili nipate pa kuanzia japo kidogo.
Wakili, huwezi amini nilikuwa hata siwazi. Najua nina maadui, lakini adui niliyekuwa naye mimi anaeleweka, ni wifi yangu. Anajiita wifi yangu. Ni kwa sababu nilikataa kumpatia kitu chochote cha Marius, kwa sababu Marius ya kumwandika kwenye urithi, na hasira yake ni kwamba niligawa vile vitu nikapeleka kwa watoto yatima na vingine nikagaia watu wenye uhitaji, nikabaki na ile pasenti nyingine. Anaitaka ile ya kwangu na siwezi kumpa, kwa sababu wakili, mimi na wewe tunajua namna gani ambavyo nimeteseka kwa Marius. Kwa hiyo ni haki yangu mimi kama mke wake kumiliki vitu ambavyo alikuwa navyo Marius, japo vile ambavyo alivyokuwa anafanya ambavyo sio vya kibinadamu siwezi kufanya. Wakili, nitoe hapa, sio sehemu nzuri, sio sehemu salama kwangu. Tafadhali. Huyu bibi sasa atakuwa ameenda wapi? Manake nilivyomtafuta sijui ameenda wapi, lakini nakuhakikishia nitampata. Maimuna, mimi nimeshafanya matukio mengi sana na wajua wahalifu kama hawa, na kama alikuwa anataka pesa, oh, nitamchezea michezo ya pesa. Wataona namna ambavyo nitamkamata kirahisi.
Bila kutumia akili kama alizotumia za kwake yeye, hatuwezi kumkamata. Bosi ataozea gerezani. Sasa inabidi nifanye mchezo cheusi chekundu, na najua tu atakuja. Maadam nimemwambia mimi ni mfanyakazi wa bosi Ellen, najua atakuja, atakuja tu lazima. Hana mahali popote pa kwenda, ataenda wapi eh? Ah, jamani, Maimuna, nitakuwa nimeshinda na hapa umaskini bye bye. Unajua mabosi ukiwasaidia watakutoa bye bye umaskini jamani, kwangu mie Maimuna. Mpenzi, tumeshakuwa mwili mmoja sasa eh? Natumai utaninunulia gari. Unajua mpenzi, nimechoka kila wakati kupanda daladala. Nataka uninunulie gari, na gari ninayotaka ni ya juu tafadhali. Sitaki gari ndogo, kwa sababu najua una pesa Sam. You have a lot of money ambazo zinaweza zikanisaidia mimi katika maisha yangu nikaishi vizuri. Wewe ni mume wangu na uliniahidi kwamba utaninunulia gari. Uliniahidi kuishi maisha mazuri. Uliniahidi kwamba Linda, nitakuwa mwanamke ambaye mwenye tabasamu kila wakati. Mpenzi, katika hili fungate nikitoka hapa nikute basi hiyo gari yangu tayari imefika ama tayari umeiagiza bebi eh? Samu wangu, najua hilo ni ombi dogo.
Linda, kuna kitu sikukwambia katika maisha yako na hukukijua. Linda, unakumbuka zile pesa ambazo nilienda kuzichukua katika wekezaji mbalimbali ambazo nilikuwa nimewekeza katika ile makampuni mbalimbali, nikazituma ili tuanzishe biashara yetu, na huwezi kuamini, nimeambiwa mzigo wangu wote umezama baharini, na hapa nilipo nina masikitiko makubwa. Bado napambana ili niweze kupata pesa zangu. Kwa hiyo mpenzi, kusema kwamba ni utapata gari kesho ama kesho kutwa, naweza nikawa naogopa mpaka niweze kurejesha zile pesa zangu. Na kwa sababu tumekuwa mwili mmoja, najua mimi na wewe Linda tutapambana ili tuweze kuzipata hizo pesa. Iwezekana labda walinizunguka na sikutaka kukwambia hilo kwa sababu lingekutia stress na tusingeweza kumaliza jambo letu salama, mpenzi.
Unasema nini wewe? Eti